Hatimaye tena ndani ya nyumba kutoka Full Respect Family. Ni DJ Mafi tena sasa nikiwakilisha vilivyo katika studio moja makini sana wanaita BKY Video Library Center ndani ya Buza kwa Lulenge. Huduma bora za movie kali season zilizokwisha kutafsiri Kiswahili mkono wa kufa mtu. E bwana. Yera, picha mpya mpya za mwaka 2016 na kuendelea. Season za ukweli za madiji zetu wakali. Fika mapema na upesi hapo uweze kujipatia vigongo vikali zaidi. Yeah. Picha zetu ni quality sana, zina kanne kwenye CD na ukitaka za 6, 7, 8 tunakuwekea. Wewe tu tutafute katika 06, haya ni 06 0659 61 71 75. Naam, BKY Library ni huduma bora, vitu vya ukweli, kong'oto kufa mtu, wewe tu. Vitu vipya vipya mzee vinapatikana hapa.
Hey, what's your name?
Ni DJ Mafi wa Full Respect Family ndani ya BKY Library tunapata vitu vikali vikali vilivyokwenda shule, darasa pia vile vile.
What a lovely day!
Picha za mwaka 2016 sasa zimekwisha wasili kwa fujo. Unaweza kuja sasa mapema na upesi ukajipatia kopi yako mapema sana ndani ya studio makini sana. Kumbuka namba zetu ni 0659 61 71 75. Ukipiga namba hiyo basi mapema na upesi unaweza kupata huduma zetu. Karibu sana BKY Library.
怎么又是你？
Sasa tunaanzia pale pale. Jamani, binti amemchafua mjomba, mpige pamba zake safi. Binti ambaye mwizi mkubwa, rudisha saa yangu. Kichani. Acha kuongea ujinga hapa. Sasa wakati huo kuna mwimbaji mmoja maarufu sana alikuwa anaingia.
那南风送来清凉，
Basi binti anatoa burudani. Huyu mwanamke ni mke kabisa wa Mr. Singh, lakini pia ni bonge mwimbaji na dansa maarufu sana.
那夜来香
Sasa wakati anaimba nyimbo hii
芬芳，我爱这夜色茫茫，也爱这夜莺歌唱。夜来香，我为你歌唱。
wanamwita Manzung. Binti kuna kumbukumbu zikawa zinamjia katika nyimbo hii, akakumbuka hii nyimbo. Zamani miaka mingi iliyopita kama 14, alikuwaga na dada yake walipoteanaga zamani sana. Yule dada yake kulijulikana alikoondoka, na akaondoka peke yake, aliondoka na mama mkubwa, yani mke wa kwanza wa baba yake.
或多或少
Alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu, anaitwa Minzung. Ha! Si akataja hilo jina.
是我的。
Sasa huyu binti anamuita Minzung mcheza dansa, kabla ya kuwa mwimbaji leo au kabla hajaolewaga na Mr. Singh, alishakuaga na mahusiano ya kimapenzi na mdogo wake na Mr. Singh kabla Chale hajaendaga masomoni, yani Yingdong. Yingdong anakumbuka siku ambapo binti alimwacha. Alimwambia, na mimi nahitaji mtu mwenye pesa na mtu mwenye nguvu. Ni kweli nakupenda, lakini pasipokuwa na pesa na nguvu mi siwezi kuwa na wewe. Kwa hiyo binti alimwachaga na baadaye akaenda kupendwa, yani akampenda kakake. Kwa hiyo sababu kaka ana pesa na ana nguvu, kwa binti akakubali kuolewa na kakake. Unaona bwana?
一明珠
Kocha na uchungu kila anapomwona shemeji yake, anapomwona kaka ana mahusiano ya kimapenzi na huyu binti anasikia uchungu sana.
今天还能有
Basi siku nyingi binti hajaingia jukwani kuimba, wale watu wanafurahi katika Buying Club. Hii inaitwa Buying Club, Bailing Club. Binti hajawahi kuimba hata siku moja, ni muda kutoka alivyolewa. Sasa hapo hapo Zingi naye anakumbuka siku alipoweza kupatana na binti, ilikuwa ni kwenye klabu hivi hivi. Binti alikuwa anaimba nini na nini, akamwomba wacheze. Walivyocheza tu basi ndipo mahusiano akaanzaga hivyo hivyo. Kwa binti yuko kiafutamane zaidi. Ndio maana alimkataa mdogo mtu akampenda kaka mtu, maana kaka mtu anamiliki pesa afu ana nguvu. Kocha Lianga na uchungu sana. Ndo akamuuliza binti, mbona umemtaja Zing? Mangzungu, namjua Mangzungu? Basi makofi, binti ameimba vema. Ana heshima kubwa kwenye mji, maana anajua ni mwimbaji, alafu matajiri wengi wanamjua na ameolewa na tajiri sana Zing.
Basi party inaendelea kama kawaida. Binti anawapa watu burudani. Wanamuita Mangzung.
夜上海，夜上海，你是个不夜
Haya, binti anasifu, hii ndio Shanghai, mji wa watu wasiolala.
车声
Watu wanakula burudani anytime.
不相平。
Mwisho alikuwa na kumfuata mpenzi wake Sing. Piga busu la hatari.
夏先生
Prince sister, ubinti ni mfanyakazi wake na mwanamama Mangzung. Iko pesa. Chalia akapiga kinywaji kwanza.
哎呀，渴死本少爷了！
Ah, yeye ndio young master bana. Yingdong.
的主人
Hii ni party bana. Umerudi alafu ni mtu muhimu sana leo.
来看项先生的，又不是来看我的。
Anasema ni kweli.
小胡说什么呢？
Sasa siku zote kama ulivyozoea, Yingdong ni mtu wa utani. Lakini hapo anatania huko roho inamuuma, maana ubinti ilikuwaga ni mpenzi wake. Sasa mara wamekuja matajiri wengine, kaka akamwacha mtu na shemeji yake. Hajui kama watu walishakoga na mahusiano, hii ni siri kubwa. Na kakaangu ananifanya kama mtoto siku zote. Ah, karibu karibu. Binti kama sikiliza Yingdong.
回来了。
Mwisho umerudi ukiwa salama. Naomba utunze siri, kakako hajui chochote. Jifanye kama kuna kitu unachojua kuhusu mimi. Sasa ni kakangu mkubwa, nitamtunzaje siri? Lazima nimweleze ukweli jinsi mambo yalivyokuwa. Hey. Kama lakini kabla hajaongea chochote mzee, kuna mtu ameingia analeta fujo hapa. Wapuuzi wakubwa, mmeka wicks, hii pombe mmeka maji akamba. Sasa kama umeona pombe imewekwa maji, Chali ni mstaarabu Yingdong. Wewe si uondoke ukatafute sehemu nyingine. Wewe umeshaona wapi mwaka una miezi 15? Nataka kumpiga dozi jamaa akatokea, unataka kuleta fujo Zingzeng. Kunja mtu. Oh, Zingzeng umeingilia mapema ngoma isiyo kuhusu. Ungeniacha kwanza niongee naye.
这脑子是不是进水？
Aishi.
哎，来上海的吗？
We, vipi? Ujuage ubabe wa Shanghai wewe? Jamaa alikunjwa. Unataka kuleta fujo kwenye klabu ya watu, kwenye party ya watu, eti pombe imewekwa maji.
你们几个出去。
Eh, mwache. Tunaomba mumiskoti mtu mumpeleke nje. Nafikiri niko peke yangu. Kumbe jamaa yuko peke yake, ziko na njemba za kutosha. Ala! Party kageuka balaa. Che! Dozi. Sasa Yang Dong ikabidi amtoe shemeji yake ampeleke. Binti anaita dada dada. Kwa sababu kashajua Mingzung ni dada yake. Che! Binti naye mara amegonga mali kakata moto. Kila siku ni mama wa kuzimia tu. Che!
师傅，看着他。
Shao, mtoe huyu mpeleke kwenye gari. Binti amekata moto, akamwita Shao. Shao ni bodyguard wake.
哎，别动啊！再动我就开枪了啊！
Ha? Ameshapigwa mtu hapo. Kachoma pipe. Kupiga risasi hata kamba unachelewa nini? Shoot sasa.
你真的以为我不敢？
Unafikiri siwezi? Shoot.
你真的以为我不敢？
Usiniforce. Pigwa mzee, basole kachukuliwa. Vunja meza. Zungzeni noma. Sasa kumbe ni wapambe wa mjamaa Long C. Long C ndio wanashindanaga siku zote. Wote leleo na Master Feng. Anambia da, Tony Master, uko vizuri, movie yako ilikuwa tamu kweli.
不过据我所知，项先生的百乐门一直……
Mimi najuaga club ya Zingbai siku zote waga hainaga fujo. Sasa leo naona fujo kwa wapuuzi wasioogopa kufa wanakuja kuleta shida hapa.
项先生，
Mr. Zing, unasemaje kuhusu hili?
门缺少人手保。
Hii klabu hii leo imechafuka ghafla, lakini naona kuna usalama wa kutosha kwa sababu yuko Zingyen.
龙四爷，
Bwana kaambia sasa acha kuongea upuuzi bana hapa.
鼻子还
Kijana mmoja ambaye ni mpambe wa Zungzen.
如果你管，
Kaambia si Zungzen, mwambie mdogo wako afunge mdomo, la sivyo nitaufunga mimi. Zungzen akamwambia sawa. We kama unataka kupambana, pambana. Usiongee sana. Ukiongea sana unachoka. Umekuja kupigana, umekuja kuleta fujo, tunakupa nafasi. Akapewa panga mbili.
挑一把吧。
Chagua silaha gani unataka kutumia.
Lunsing kale kabinti kamezimia. Lunsing akashika zile panga mbili. Lunsing ana mshindani mkubwa na huyu jamaa na anatumioga na Wajapani siku zote.
坐镇，
Kamba Zongzen.
这全上
Jamani mnaona ndani ya Shanghai kuna mtu asiyefahamu kwamba siku zote Zongzen silaha yake yani kisu, anajua kutumia kisu kuliko risasi.
我镇的刀，枪
我可以。
Zongzen akamba sasa mimi nataka nikwambie nitakuondoa empty. Yaani utaondoka mikono mitupu hapa. Jaribu. Acha pressure, jaribu.
日本人的走狗。
Jaribu. Mbwa wa Japani wewe. Ha. Kapewa. Twende. Leta napewa. Sogea. Kunja. Mbona ufiki? Akapiga kwenye kifungo. Kifungo chenye cha chuma mpaka kikamtoa ngeu. Lusing. Kamatwa, kakunjwa. Panga ya shingo. Sasa alikubali, asema umenishinda. Niache niende. Umenishinda.
到你日，
Mbwa wa Japani wewe, mpuuzi mkubwa. Mbwa wa Japani haruhusiwi kuishi. Yeye tumchinje. Anatumiwa na Wajapani sana. Lakini Mr. Singh akasema pana, katika Bai Club siku zote hajawahi kumwagika damu. Sasa hivyo, kwa hivyo usije ukavunja utaratibu kamwaga damu hapa kwenye club. Hapa hajawahi kumwagika damu. Kwa mwacha aende. Lusing kazibuliwa, alitaka kumwaibisha jamaa kwenye club. Kaaibishwa yeye. Pigwa mbaya. Hey, Fathelung.
这儿全是我的朋友。
Watoto loko hapa nimewalika na marafiki zangu.
这个舞会，
Na wote wamekuja kufurahia hii party.
如果
Sasa singependa uvumi mbaya uvumi kwa mtaani.
海滩的人都知道我向某人的性格，
Kila mtu ananifahamu sana pa Shanghai, sasa sitapenda. Kwa naomba uondoke kwa heshima zote.
向
Lucy ngabeba namna shida mheshimiwa.
罗某这次来是表示祝贺。
Hata hivyo nilikuwa nimekuja kukupongeza tu, niko bahati mbaya imetokea kilichoweza kutokea. Nimekuja kupongeza party ya kurudi kwa mdogo wako kutoka shule. Kwa kuwa nimeshindwa kuwa na heshima basi samahani mimi naondoka. Yeye alikuja kwa ajili ya kutaka kumwaibisha Zongzeni. Zongzeni ndo amemuoshea balaa.
先生，
Mr. Sang, usiku wa leo nimesababisha matatizo makubwa sana katika pati yako, naomba unisamehe.
小事一桩。
Anasema ni jambo dogo tu nitalishughulikia, sio na wasiwasi. Sasa binti amezimia tayari, Shahao akapewa kazi ampeleka kwenye gari. Binti yenyewe amjua alikotoka. Binti amekuja hapa anataka pocket watch yake.
人又少
Sasa mfanyakazi anauliza, Mizungu yuko wapi?
我出去看看。
Mizungu yuko nje na mpenzi wake wa zamani. Akamwambia sikiliza nikwambie. Huku nje ni hatari, usiniache mimi. Akamwambia sikiliza, brother yuko peke yake kule. Akamba kakako na watu wengi wa kumlinda. Hapo mtu na shemeji yake, zamani alikuwa ni mpenzi wake, kaka kaotea. Kumbe binti yuko after money.
反倒是你，我觉得你这么冲
Najua utajisikia vibaya kwa wale kuisha kutokea, lakini bado mimi nilikuwa nakupenda tu. Ni pesa ndo shida.
你记住，你是我大嫂。
Akamba kumbuka ni ushemeji wangu kwa sasa. Moyo wako ulikusha moyo wangu ulikusha uvunja huko kwa kakaangu. Basi akama Yingdong anashindwa aseme nini.
走了，
Najua umerudi na
我和你大哥都不希望你走。
tulishavunja mahusiano, lakini tunaweza tukaendelea tu pia kwa siri.
谁对我
Akaambia ni chizi, wewe ni kichaa kabisa. Wewe sio mzima.
虚情，
Pamoja na yote ulionifanyia leo na mahusiano na kakaangu, alafu nataka tuendeleze. Huu uchafu gani huu? Atasema lakini hujajua ukweli leo nao ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Yaani wewe ndio unayekupenda mapenzi ya kweli. Ila kwa kaka kwa kipesa. Sasa anasahau kwamba huyu ni mtu na ndugu yake. Jamaa amechukia sana.
竟然让我明白这，
Anasema sijisikii vibaya maana umenifundisha kuelewa dunia.
但我还
Umenifundisha kujua uchungu nisiojua kama upo hapa duniani. Kwa hiyo tule nifanyie na kushukuru.
在这个世界上
Pengine kama sio nisingeyajua yote haya katika ulimwengu wa leo.
一样可以活下去。
Wewe niache tafadhali.
你没有我项英东，不是也一样活得好好的吗？
Mimi nataka kakaangu aishi vizuri na mimi pia niishi vizuri. Ili sisi sote watatu tuishi vizuri, ni vyema tufanye kama vile hatujuani.
别人说，
Ingawa ni kwa kakaangu nitakuja kila siku, nitacheka na wewe kama kawaida, lakini upumbavu wako sitapenda kusikia. Ingawa anampenda kweli. Aliachwa kwa sababu hana pesa, kaka ndo mwenye pesa.
我们刚才就应该一刀杀。
Sasa binti unampeleka wapi mkuu?
还是生。
Na kwa nini hukumchinjilia mbali bwana Lunsing? Wakati ulishapata chance, akaambia wakati bado, saa inafika.
项先生恐怕不会轻易插手我们。
Mpuzi mkubwa huyo anakuja kuingilia matatizo ya mambo yetu.
姑娘怎么处置啊？
把他送到狮子林。
Basi binti akachukuliwa sasa usiku wa saa amezimia, wakantafutia hoteli moja ataenda kupumzika huko. Akaingia kwenye gari bado amekata moto. Jamaa sasa mpuzi ni binti analalalia nini? Kimsukuma huko amerudi tena. Zinzu. Mama wa kuzimia. Sasa kuna hoteli moja maarufu sana inaitwa Lion Forest. Ni bonge ya hoteli ambayo sasa hivi Yingdong ndo atakuwa akiisimamia baada ya kutoka masomoni. Ni hoteli ya kakake. Familia watu wenye pesa tu, lakini kakake ana nguvu nyingi na pesa, ni mfanyabiashara mkubwa sana. Jamaa akamwegemeza binti kwenye bega lake pale, hatimaye mpaka kwenye hoteli. Baadaye alipata muda wa kuongea na urafiki mkubwa sana Yingdong. Yaani Zingzeng na Yingdong ni marafiki sana, na kupitia Yingdong ndo maana Zingzeng akamfahamu kakake na Yingdong Mr. Singh. Taelewa zaidi tu mbele.
有些事情过去就过去了。
Anasema bwana Singh, nikueleze kitu kimoja. Hii ni chupa ya pombe. Ndani ya chupa hii siku zote unakuwaga na kinywaji tu. Unapokunywa unatupa chupa unasahau. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wewe umekuwa ni mtu wa kufikiri sana kuhusu habari ya chupa.
您这个大忙人，
Ni fumbo fulani jamaa alizungumzia kuhusu matatizo anayemkuta Yingdong kuhusu mwanamke ambaye alishampenda sana afu baadaye kaka amemuoa.
我一向都是这个样子。倒是你在法，
Ni hivi ulikuwa hata kule Ufaransa wakati wote tu uko hivyo? Hem, nipe habari za kule Ufaransa. Ilikuwa sema kule Ufaransa bwana kulikuwa kuna mabinti wengi sana.
们的
Kampani kubwa ilikuwa ni wanawake.
哪像兄弟们啊？你们的心呐，永远是不会变的。
Na wanawake wa kule ni tofauti tofauti kabisa. Akamba sasa umeenda kusoma, umeenda kuchukua wanawake.
什么收不收
Anasema nimeshinda mioyo ya wanawake wengi sana kule.
也一样。
Hawafanani na wanawake wa huku.
小雀斑玩久也腻，
Kwa nimekuja tena huku nimeanza maisha mapya.
沟通有障碍，我说什么他们都不明白，愣在那儿。
Ni story tu wanapiga za kawaida huku wanatupia pombe mtu na best yake miaka miwili toka walivyoachana. Kwa leo ni siku nzuri tu.
我原以为你这次回来是收心了，看来是变本加厉呀。
Kwa nataka kuniambia ulienda kusomea romance huko sio? Au anasema hamna.
买美女，
Nimejifunza vingi, nimeelewa vitu vingi.
万金，
Ukiwa na pesa kwenye dunia utanunua manyumba, utanunua magari,
趁着青春。
utanunua chochote kile ambacho unakihitaji, utanunua hata heshima pia ukitaka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sijafikiri kwanza kama kinaweza kununulika kwa pesa.
我送你一份礼物，
哦，什么？
Kamba achana na hizo stories za kijinga bana. Sasa hivi kakako anakupenda, amekupa Lion Forest uisimamie. Nasema ni kweli.
这，
Ni hoteli kubwa maarufu, mimi ndo meneja pale, msimamizi. Kwa hiyo tatengeneza maisha.
你也不问为什么。
因为你跟我哥一样，做任何事情都瞻前顾后的。我哥当初决定把狮子林
Kwa hiyo siri Zingzeng ndo anajua kwamba watu walishashiaga mwanamke mmoja.
送给我，更清。
Ni siri yake tu. Hawezi kusema kwa mtoto. Ila kaka yeye ajui kama binti alishakoga mpenzi wa mdogo wake amekuja kumuoa. Kwa dogo anaumia tu kimya kimya. Na yule binti alimwacha makusudi kwa sababu aliona dogo hana pesa na anataka pesa. Mtu mwenye nguvu. Hii itakuwa siri yao.
对了，我送
Anasema bwana, kuna binti nimempeleka kwenye hoteli yako pale Lion Forest.
两赏。
Nitamlipia kila kitu, atakaa hapo. Rafiki yako? Wa namna gani huyo rafiki? Sasa hajajua ni yule binti alimuingiza kijanja kwenye pate. Anasema tu utamjua ni rafiki yangu. Kwa hivyo apate huduma, hale, alale, akae mpaka siku atakapotaka kuondoka. Binti kapata favor ya maana. Bonge hoteli. Kaja ana hili wala lile. Bonge hoteli kapata favor atakapo Lion Forest. Sasa huyu binti ambaye wanamuita Mangzung Ni binti ambaye tunasadiki kwamba ni ndugu yake na bibia Jinsu. Walipotea na miaka 14 iliyopita. Huyo huyo binti ndo alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Yingdong. Wakaachana, akaamua kwenda kuolewa na kakake na Yingdong ambaye ni Mr. Zing. Mr. Singh. Walikwisha fikia hatua kutaka takuoana na wanapete kabisa za uchumba.
我轻轻地走，
Kwa leo kila mmoja alikuwa anakumbuka kivyake kwamba sasa mwanzo ulikuwa na sasa ni mwisho. Binti ameamua kutafuta mtu mwenye nguvu, anahitaji maisha mazuri, hahitaji shida shida za kijinga.
小心翼翼地把它捧在我胸怀。
Sasa ni siku nyingine tena asubuhi katika mji wa Shanghai. Bonge hoteli kubwa ya kitajiri. Yaani hapo ukilala tu siku moja mzee unatenganishwa na mshahara wa security guard. Sasa asubuhi binti anaamka, kichwa kinauma, anashangaa alikolala ni wapi, maana jana alikuwa kwenye party. Kapendeza, kashabalishiwa pamba zingine. Hoteli safi, hali ya hewa nzuri, upepo mwanana. Mara kuna mhudumu anakuja.
你
Miss, umeamka? Anapewa jina la heshima Miss. He, kuitwa Miss. Wewe nani? Kama mimi ni naitwa Zinglang.
就可以了。
Oh, Zinglang.
请问
Labda nikuulize eti hapa ni wapi? Akaambia hapa ni Leon Forest Hoteli. Forest Hotel ambayo ndio nimeingiaje hapa, ndo akakumbuka jana sasa. Alipamiwa. Akagonga kichwa mahali akazimika. Kwa amezinduka kwa sehemu safi.
呢？
Anasema usijali, uliletwa jana na Master Ying. Master Ying? Anambia ndio, wewe ni mgeni wa Master Ying. Sasa Yingdong yuko huku anauliza sasa ni mgeni gani ambaye jana rafiki yangu Zingzing alisema tumhudumie, kama mwanamke. Mwanamke? Mbona sijai kuonaga Zingzing, najua Zingzing anakuwa na marafiki wengi sana, lakini sijai kujua kama Zingzing ana rafiki wa kike.
我的，
Rafiki gani huyo wa kike ambaye Zingzing amemleta kwenye hoteli yake, kwenye hoteli ambayo mimi naisimamia? Binti kapewa msosi huko asubuhi, piga. Anao njaa siku kama mbili hivi.
是不是狮子林的大厨啊？
Anasema chakula cha hoteli jamani ni kitamu. Ha!
你爱吃就
Yaani ukiamka asubuhi unapewa kwanza uji unapiga.
小样
Hiyo ni nje ya malipo ya chumba.
当大厨，那可真是。
Sasa ukitaka chochote unaweza kuniambia.
老师姑
Naomba usiniite Miss, mimi naitwa Jinsuya. Miss maana yake unanipa heshima kubwa sana. Mimi ni mtu wa kawaida tu.
怎么了？
Nini? Mbona unishangaa? Nimevaa vibaya?
姐姐，
Akaambia hapana, na kufananisha na mtu mzuri, mtu fulani mrembo sana hapa maarufu. Na we pia ni mrembo vile vile.
可
Kuna dada anaitwa Minzungu.
他还真的有那
Una macho kama ya kwake hivyo hivyo. Sasa binti anajua Minzungu ni dada yake. Minzungu unamjua? Anambia ndio, nani asemfahamu huyo dada?
姐的
Ni mcheza dansa maarufu sana hapa Shanghai.
不
Na isitoshe kwa sasa kaolewa na mtu maarufu ambaye ndio mmiliki wa hoteli hii.
错，她就是
Kwa hiyo bila shaka utakuwa ndugu yake na madamu wetu.
明珠小姐。当年在百乐，
Ni mtu maarufu sana hapa.
可曾经是整个上海，
Na ni mwimbaji pia maarufu pia, dansa. Hey, anambia hey.
每天晚上不知道有多。
Watu wengi wanamjua na pia amepata umaarufu wa kujuana na watu wengi sana. Binti anapata historia ya ndugu yake toka ile miaka 14 walivyoachana. Binti amekuja huku mjini, maisha yamekuwa smart yani. Mcheza dansa maarufu, juana na watu wakubwa, sasa akaolewa na tajiri Mr. Singh.
明珠小姐也是因上花了。
Ni mtu ambaye ana pesa na nafasi nzuri sana sasa hivi hapa.
嗯，
Alichoka. Hilo swala la dansa tu ndo likamchosha.
明珠姐姐离开，
Hela kipindi chote dada tumeachana nyumbani, alipotorokaga nyumbani. Amekuja kuwa mcheza dansa, hatimaye kaolewa na watu wenye pesa na mtu mwenye pesa.
了，她已经搬到丹桂街9号的大房子里去了。
Akaelekezwa nyumba namba 9 Doring.
可漂。
Utakuta nyumba moja kubwa sana, mtaa namba 9, utakuta nyumba moja kubwa sana iko pale.
但
Hapo ndipo anapoishi binti. Kwa ukitoka tu unaweza kwenda hapo. Basi baadaye Yingdong akataka kumjua huyu mgeni mwanamke ambaye Zing Zeng rafiki yake asiyependa wanawake eti kapata rafiki wa kike kwa mara ya kwanza. Jamaa na historia apendage wanawake ile libabe yani. Halo, ni wewe? Ah, jamaa anashangaa, hey, wewe ndo mgeni wa Zingzeng?
就是殷少。
Ying Master.
我就是向英东。
Naitwa Yingdong.
对不起，
Samahani, ngoja niwaache kidogo. Mhudumu akaona hapa sio kuingilia mambo ya watu.
坐吧。
Okay, ka. Jamaa anamcheki machoni tu.
小兰叔，是你送我过来的。
Nimeambiwa na huyu binti kwamba wewe ndio umenileta hapa.
那不重要，
Anasema so muhimu sana kujua nani kakuleta hapa.
爷爷就提我。
Mimi naitwa Yungdong. Asante, asante. Jamaa anamwangalia binti ana macho mazuri sana kia Mungu. Hai. Anafanisha na macho mwanamke ambaye alimwacha na ndo dada yake. Shughuli nyingine inaanza hapa. He, we kaka vipi?
美人胚子，
We ni mrembo
这我之前没有发现。
na sio mbaya sana kama ukisifiwa kwamba ni mrembo. Ila
有药，我让小兰，
uliumia jana hapo. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kama kuna uwezekano wa kukupatia matibabu. Pale pale alipojigonga jana. He, alafu jana kuna mwimbaji nilikuwa namuona Tamizum JJ, yule dada nitampataje?
岂止认识，
Unamfahamu huyo?
她还是我大嫂呢。
Yule ni shemeji yangu. Shemeji yako?
你，
Mbona umeshtuka? Shemeji yangu. Yule dada ni dada yangu, tumepotea miaka 14 iliyopita kule kijijini kwetu Xinjiang. Xinjiang.
这明珠不是说她家里的亲戚去？
Sasa mbona jina lako umesema linaanza na Rong, wewe familia yako inaitwa Rongi. Mbona yeye amesema hanaga wazazi, ni yatima? Wewe unasemaje tena ndugu yake? Akasema hapana, hawezi kuwa yatima. Wazazi wake walikuwepo, ila labda kwa sasa anaweza kuwa, lakini kabla hapo ina maana binti sijui kama wazazi wamefariki, lakini sio yatima, ila huku mjini watu wanamjoga ni yatima. Sasa sababu haijulikani. Tuache hilo. Utaratibu wa kibiashara kwa mtaalam Zingzen ni mbabe ambaye na timu yake anasafirishaga mizigo mbalimbali ya watu, ndio maana na watu maarufu wanamjua, na anafanya dili na Wachina siku zote, japo Wajapani ni wengi katika Shanghai. Lakini mtu anaitwa Losing ambaye anabishana naye mara kwa mara amekuwa mpinzani wake mkubwa, maana anawasaidia Wajapani kuingiza mizigo. Kwa hiyo kunakuwa na vita baina kundi la Wajapani la wafanyabiashara na kundi la Wajapani la Wachina.
到了北平里，
Sasa jamaa anasema haina shida, tutamdhibiti tu Losing. Ila utaratibu wa sasa, mizigo ipakiwe vizuri kwenye meli iende salama, turudishe mizigo, tupakue mizigo salama bila kuleta madhara kwa matajiri waliotuagiza kuingiza mizigo yao salama.
又是谁？
Kwa anaingiza mizigo kulingana na ule ubabe wa watu nini, mizigo mingi ilikuwa inaibiwa.
到
Sasa inahitajika watu strong. Ndio maana jamaa kapata maarufu akawa ni strong kweli. Na watu wengi wanamjua, akipewa mzigo mtu aufikishe salama, anafikisha kweli. Basi alimaliza kwa sababu wakati anasema anakwenda benki, kuna pesa anakwenda kuchukua. Sasa udogo ndo akakumbuka.
二爷，
Asema master, samani, Tony Master. Tony Master.
表
Hili watch hii saa jana ulikuwa unaitaka, niliiba kwa yule binti. Nilisikia unataka kuinua kwa gharama yote. Jamaa ndo akakumbuka jana binti alikuwa, nipe saa yangu mwizi mkubwa wewe. Ah. Kumbe hii saa ndo binti anaiulizia.
不卖
Kumbe hii saa niliona unauliza, unaambia binti umpe shilingi ngapi akakataa. Hakuna kitu utataka master afu kakosa bana. Kati vijana wako tuko hapa.
啊？
块表。
Kama Choi, una shida eh? Mimi nilikwambia na shida na hiyo saa. Akaingia kwenye gari na elekea zake benki. Sasa kumbe hii saa nimeiba hata uhitaji. Aise. Basi sasa tunakuja upande huu.
你到底什么时候出掉？
Huyu Mjapani, huyu chali wanamuita Losing, anasema sasa nimeshindwa kumdhibiti Zengzing.
那我就只剩下自己买棺材的份了。
Akawa tudhibiti katika mambo lakini nimeshindwa. Akaambiwa kula chakula, acha kelele. Huyu mzee mmoja wa Kijapani ndo anamtumiaga Losing. Sasa Lungzen na kikosi chake cha majambazi ameshindwa kabisa kumdhibiti Zungzen. Ikaletwa samaki mezani nyumbani kwa Mjapani ambaye, sikiliza,
是我们大日本帝国最盛。
hii samaki ni chakula maarufu sana katika nchi yetu. Akamkata ule samaki. Sasa kwa kuwa ni chakula kizuri na ni maarufu sana, katoa pisi moja la samaki nyama.
龙兄，你先来。
Lonzong, anza kula. Akamwambia hapana, mimi situmiagi sana, sipendi, wewe kula tu.
龙兄，口福了，实在是可惜。
Brother Long, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie.
知道做活鱼刺身最大的难度是什么？
Nataka ufahamu hatua za kwanza mtu anapoweka chakula mezani.
最大的难度在于，
Lazima kwanza umkate vipande vipande samaki.
所以在座
Na wakati unamla samaki kuwa makini sana, maana pia samaki ana miba mikali.
骨骼。
Ukila vibaya unaweza kukutoboa vidole au pengine ukaingiza mdomoni ikapata shida. Kwa lazima unapomla samaki umle kwa umakini.
伤最快的杀，
Na pia kanuni ya kula samaki pia usile spidi.
才能保证
Ana ukila spidi pia hutaweza kujua ni ngapi mwiba umeingia kwenye koo. Sasa nataka nikupe nini maana ya mfano huu.
除掉左也是一。
Zungzeng ni mtu mdogo sana, ukitaka kumla lazima utumie kanuni. Kama samaki unamla kwa kanuni, pia ukitaka kumdondosha Zungzeng adui yako lazima pia utumie kanuni. Nia madhumuni ya kumdondosha adui yako lazima ujue udhaifu wake. Ambao wewe hivi unazungumzia udhaifu? Yule jamaa hana baba, hana mama, hana mchumba, hana dada. Yule jamaa ni kama roboti. Huwezi kujua udhaifu wake yule mtu. Usiongelee habari udhaifu kabisa bosi. Yaani habari udhaifu yule jamaa hamna udhaifu wote ule. Yule hata ukimtoboa mahali amekaa tu hivyo hivyo. Hana udhaifu. Nimeshindwa kuhusu habari udhaifu kweli hapo usizungumze. Hebu ondoka, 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 kuna kitu nataka nimwambie bosi. Akamtoa mfanyakazi. Maongezi hapo anapanga jinsi ya kumdhibiti Zungzeng. Kamba sikiliza. Mimi nimepanga mpango. Nimeandaa kiasi kikubwa cha fedha, nimelipa watu pesa wamchinje. Akifa ndo tumeshinda, tutafanikiwa zaidi. Tofauti na hapo hakuna udhaifu tunaweza tukampata yule mtu tukambananisha. Oh, Mjapani pamoja na mzee mzima Losing wanapanga kumdondoshea mbali mtaalam. Ila nasema nikimuua mimi huyu jamaa, kikosi cha wauni hapa Shanghai nitawamiliki mimi wote. Kwa nitafanya kila kitu ninachokitaka. Kwa vikosi vinakuwa viwili kwa sababu wanamtegemea sana Zungzeng. Na Zungzeng amekuwa mdhibitiaji mkubwa kwake. Tuache hilo sasa. Asubuhi hiyo binti akaenda Downing Street namba 9. Kumtafuta dada yake kwa sababu ameambiwa anaishi hapa na ni mtu maarufu, ni mtu mwenye pesa, kaolewa na mtu mwenye pesa pia. Amkumbushe miaka 14 walipoteana mazamani. Akaja mpaka nyumbani. Gonga mlango.
你找谁呀？
We ni nani unamtafuta nani? Anasema Miss Rong Mingzung. Rong Mingzung? Binti ashabasha jina la baba. Rong ni jina la baba. Sasa naomba bwana Rong Mingzung hakunaga mtu mwenye jina kama hilo. Anasema ni miaka mingi tulipoteana, ni dada yangu na anaishi hapa.
说他妹妹来找
Kamba lakini Rong Mingzung hayupo. Sisi tunamjua Zungzeng. Tunamjua Mingzung peke yake. Hiyo Rong hatujui hilo jina limeongezeka. Na wewe ni nani? Akasema mimi ni ndugu yake.
什么事不好做？
Wewe ndugu yake? Hivi una akili wewe?
我们家小姐出手
Hebu naomba uondoke. Kama una njaa sema unataka chakula, upewe chakula.
是心软，赏你些也。
Utakuja kutuletea sisi shida nyingine hapa.
你要是骗他来着，
Au umekosea jina, umekosea mlango. Kama jamani, nipe tu nimuone.
他妹妹，
Mimi namjua kwa jina Rong Mingzung. Sasa kama akawa anaita Mingzung, Mingzung. Ni kweli ni Mingzung, lakini ile Rong alishalifuta. Sijui kwa nini binti ameamua kufuta jina la ukoo wao.
他可是不客气的。
我是岷
Jamani, nahitaji kumuona.
江来的。
Mfanyakazi mwingine wa ndani kuna wa jikoni, sasa kuna wa ndani. Akasema haina shida, mwache ingie. Kama sie si madam atasema peke yake amjui, kwa nini unamzuia huko mlangoni? Ingia. Binti akamshukuru sana udada, kama nashukuru sana kwa kunisaidia. Haya, bonge ya nyumba mzee, maisha safi kabisa. Kaolewa na mtu mwenye pesa ndefu. Ila sister ndio hivyo, una tabia chafu kweli yani.
你叫什么名？
Sasa karibu, unaitwa nani?
李秀。
Anasema naitwa Jingzung. Jingzung.
我刚刚听你叫明珠姐姐阿姐，
Mwambie tu dada yako amekuja.
她远房亲戚啊。
Muda mrefu sana hatujawahi kuonana naye, kwa hiyo mwambie tu nimekuja.
哪敢干？
Akabasi hamna shida, wewe subiri hapa kidogo. Kwa sasa amelala, lakini nitamwamsha atakuja huku chini.
你在这等他。
Subiri tu kidogo.
姐，
Binti kama anashukuru hamna shida, mimi nitasubiria.
这样一个美人，
Binti akawa anasema Mungu wangu, kwa dadangu anawafanya kazi, nyumba nzuri, kila kitu safi. Hakika maisha yamemkubali udada. Da. Basi binti anakumbuka zamani dada yake alikuwa akimpenda sana.
明珠姐，和你在一起。
Panapokuwa na baridi alikuwa akimkumbatia
傻丫头，
kwamba usijali. Kwa binti alipoona hivyo akajua basi nimepata mapumziko, nitaishi maisha mazuri. Sasa kabla dada ajaja, binti akaisi na anageuka na kutana na dada ambaye siye. Huyu ni mfanyakazi wake na Mingzung.
哥，
Wewe ni nani? Akamkumbuka kwenye club jana walipamiana. Ndo alimtega akaingia kwenye kifua cha Mr. Zungzeng. Huyu sasa kumbe Ni mfanyakazi wa karibu sana na dada yake, mpambe wake.
营地，
Yinding kaitwa mfanyakazi.
怎么回事啊？
Huyu dada kafuata nini hapa? Huyu mbwa ameingiaje hapa ndani? Anasema sio mbwa jamani, huyu ni shemeji, ni ndugu yake na Mingzung. Anasema yeye na Madam Mingzung ni ndugu.
是就是啊。
Ambaye mpuzi ni. Hivi akili zako zinafanya kazi? Ubongo wako uko vizuri kweli? Mwanamke kama huyu anaweza kuwa na undugu na Mingzung?
再说了，明珠阿姐不是说了吗？
Huyu anaitwa Jai Mingzung.
慌了，
So Rong Mingzung. Kwa amekosea jina la mwanzo.
我真的是明珠的，
Lakini mimi namjua kwa jina hilo na familia yetu inaitwa Rong. Sasa hiyo Ling inatoka wapi? Kama ndo tunakwambia umekosea.
都可以见到的吗？营地，
Kwanza tunashangaa mtoka nje bana. Toka nje. Kusababisha nyumba inuke hapa bure. Mtoe nje huyu.
哪那么多废话？
Toa nje. Binti ambaye jamani msiniache tu nimuone dada yangu kwanza. Namba toka nje. Dada akawa anaita dada dada. Toka nje niacheni jamani mara. Niache. Sister akaja. Kamwai. Dada. Dada ndo kwanza anafanya amuelewi.
阿姐，不知道从哪跑来的野丫头。
Aje. Upuuzi gani unaoendelea hapa ndani?
明珠姐是我让
Eti dada anasema tu ni dada yake, ni ndugu yake.
房的亲戚。
Tena ndugu yake wa karibu mno.
明，
Dada Mingzung, umenisahau nini? Akamtazama juu chini.
听姨妈说，你
Nimesikia kwa watu eti kwamba na ndugu yangu natangaza kwa wewe ni mdogo wangu. Kutoka wapi?
可是我不认识你。
Mimi sikufahamu.
你不认？
Kama dada unifahamu mimi? Jingzung kutoka Rongjing family. Akawaza.
影帝，你去跟厨房说一声。
Yinde. Hebu nenda kule jikoni angalia kama kuna chakula kilichobaki jana umpatie binti anaonekana na njaa. Sasa anatumia trick ili apate kula. Okay.
啊，你既然来了，
Na ukiwa unahitaji kula njoo kila mara hapa karibu.
陪你。你跟姨妈他们，
Sawa eh?
姐，
Kama lakini dada,
我不是来。
mimi sikuja hapa kula chakula cha jioni wala cha saa ngapi.
你这么远跑过来，一定花
Sasa unapokuja nyumba kubwa kama hii basi pengine unataka pesa.
呀。
Mimi nenda kaleta wallet yangu hapo, nimpatie pesa aondoke. Bado binti anashangaa.
姐，
Kama lakini dada, ni miaka 14 toka ulipoondoka nyumbani.
其实这14
Na nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana, hata mama, baba wote walikuwa na hofu kuhusu wewe wapi ulikoelekea.
可是就是没有找着，
Sasa leo nimekupata. Nasikia furaha. Mimi sikuja kwa ajili ya kutaka pesa.
落下了心病，没有。
Na kile kipindi ulipoondoka na mama mkubwa alikuwa ni mgonjwa, Hivi wewe binti hujamaliza kuongea tu.
过了没有？
Mbona unaongeongea vitu usivyovielewa? Yuko busy anasoma gazeti.
你不是不认得我。
Kwa unataka kuniambia dada haunijui? Unitambui, umenisahau?
那年你走的时候，我一直都追着你，
Wakati mimi na wewe tulikuwa tukiishi vizuri tu, tulikuwa tunapendana zamani.
我也个马车走远，我追不
Nini kimetokea? Uliondokaga na mama mkubwa kipindi hicho ambaye ni mama yako. Ndo mara yangu ya mwisho kukuona.
记得吗？
Bado tu nikumbuki tulikuwa tunacheza pamoja kwenye barafu nini, ulikuwa kuna nyimbo unaniimbiaga. Ile nyimbo ulipoimba jana ndo nikawa nimekukumbuka.
我们两个很
Dada, tumecheza pamoja mimi na wewe.
里面
Maskini binti paka machozi yanamdondoka.
会照顾我。
Kamba hivi una kichani, unaongea ujinga gani? Hujamaliza kuongea?
你知道我为什么要来上海吗？
Unajua kwa nini nimekuja Shanghai?
爹娘被人家
Baba na mama wamekwisha uawa kikatili mno na majambazi wasiofahamika.
家里都是血。
Pewa kibao. Mfanyakazi alimuoshea. Unamsumbua maadamu wewe mpuuzi mkubwa wewe.
你看看你那副穷酸的样子，你没点像他。
Kwa baba yako na mama yako wamekufa ndio umekuja kutuambia tukusaidie kulia au?
说实话，
Ngoja nikueleze kweli, we binti, sawa?
你这么大老远跑过来，
Umetoka mbali umekuja hapa.
爹娘都
Unalia mbele yangu eti baba yako mama yako amekufa, sijui mabanditi, sijui majambazi.
我做不
Mimi simjui babako. Ambaye ni babako na wewe pia. Babako na wewe pia ndo aliyekufa eti. Mbona hutaki hata kusikia uchungu? Kama mimi sikujui.
挺好的。
Na naona kumbukumbu zako ziko vizuri sana mpaka unakumbuka kwamba mimi ni dada yako ingawa ni miaka 14 tuliachana. Sasa ikabidi binti ajiweke wazi.
对待我，还有我娘的。
我知道我爹是很
Sasa haijulikani kwa nini binti anamkataa ndugu yake makusudi.
世界本来就是不公平的。
Okay. Haijalishi.
你，
Jina langu toka nilipoondoka kwenye familia pale nyumbani, jina langu la Rong nililibadilisha. Sasa hivi mimi ni familia nyingine. Dunia inajua mimi ni yatima. Sawa eh? Kwa sina ndugu yoyote. Alafu unaniambia eti mimi ni ndugu yako wa pekee. Kichako wewe. Na ni kweli binti akicheki hana ndugu mwingine, huyu ndio alobakia, wazazi wote walikufa kule kwenye ile ajali.
我问你，
Ngoja nikuambie kitu.
当年我和我娘被赶出镇江，
Mama yangu na mimi tulifukuzwa kwenye familia yenu. Baba yako alitufukuza na mama yako.
和当乞丐，
Toka kile kipindi nilipofukuzwa na mama yangu, tuliishi maisha magumu sana hapa mjini.
被叫我的亲人。
Sikuwa na familia, sikuwa na baba, sikuwa na ndugu, sikuwa na mtu wote.
后来我娘生病了，
Mama yangu amefariki leo.
饿的是
Alafu unakuja unaniambia eti wewe ni ndugu yangu. Wakati ule mimi napata tabu ulikuwa wapi? Wakati ule mimi napata tabu mama yako na baba yako waliokuwa wakikupenda sana wewe, wakatutenga mimi na mama yangu. Wewe ulikuwa wapi?
你现
Kwa mama yake alikuwa ni mama mkubwa, alifukuzwa kwenye ile nyumba kati binti akiwa ni mdogo. Kisasi hichi binti anakilipiza kwa mdogo wake. Kabla ugomvi huu wao walikuwa ni marafiki sana, tena walikuwa wakipendana, lakini wazazi walipokuja kufarakana yakatokea haya. Sina mahusiano na nyie tena, wrong family sijui tena, na kisasi nayo kwa sababu walisababisha mamangu kufa.
我绝对不会。
Nilishafuta hilo jina siku nyingi sana. Sawa, kwa hiyo potea. Leta pochi hapa.